Kwa kiukweli, kwa kipindi hicho nilianza kufanya kitu kwa kujisikia, kwa sababu hata walimu wangu wenyewe waliokuwa wakinifundisha wote walikuwa chini yangu. Kwa vitu vyote nikaanza kufanya kwa kujisikia. Sasa na pale mlangoni kwangu nilipokuwa naishi nje nimeweka msalaba. Unakuta kulikuwa kuna msalaba mkubwa, lakini juu ya ule msalaba umeandikwa maneno kwamba unayeyakuta hapa yaache. Sasa kitu kingine kilichotengeneza hizi nywele, maana nilikuwaga sinyowi. Kwa hizi nywele yalikuwa marefu, kwa hiyo nilikuwa nikichana anaenda nyuma. Kwa hiyo yalikuwa marefu, nikiamua kwenda labda kusuka na kwenda kusuka, kwa yalinitia kama kuwa mwenda wazimu sasa. Unaona? Kwa hiyo yani yale madawa wakati nikiyatumia yalinipeleka tofauti na mazingira ya kibinadamu. Kwa kile kitu kilinifanya kuitwa Yesu.
Yesu. Yesu wa Dodoma.
Kwa hiyo unaweza ukakuta wakati mwingine nauacha mlango wazi, mimi natoka Dodoma na kuja Morogoro, mlango uko wazi, labda kuna pesa ziko hapo ndani, hakuna mtu anayechukua. Rafiki yangu akiingia, marafiki zangu akiingia, wakichukua pesa wananiambia,
Bwana amechukua.
bwana nimechukua bwana, usije ukatufanya vibaya. Kwa hiyo yale maisha waliyajua namna nilivyokuwa
Haukuwa na familia, mke labda?
hapo wakati huo nilikuwa bado.
Bado. Sasa mshampata mteja wa zile karanga. Akawa anakuambia Yesu,
Sasa wakati ananiambia Bwana Yesu, hizi karanga hapa pesa yenu ni wapi? Nikamwambia hapana, hiyo pesa usinipe, maana kesho tunakamatwa. Kwa ule mfumo wa kushikwa nilikuwa nautambua kwamba kesho tunashikwa. Kwa hiyo sasa nilikuwa nahitaji tu kuwaonyesha kwamba wale vijana niliokuwa nao, yani wanione kwamba mimi sasa ni Yesu zaidi kuliko hata Mungu.
Yaani ulikuwa umejipa hivyo vyeo kwamba wakuone wewe.
Je, mkubwa anajua mpaka mambo atakayofuata.
Unaona? Kwa vile vitu vikaendelea kudhibitisha kwamba mimi ni nani? Ni Yesu. Basi wakasema hamna shida. Tukarudi, tukaenda kulala nyumbani, tumepumzika. Sasa wakati tumepumzika, asubuhi nikaamka nikatoka nje. Nilipotoka nje hapo, napiga mswaki na kuja kutazama, naona kundi la watu wako mbali wanakuja sasa. Ni kijiji kimekusanyika. Kwa sababu wamefika sehemu ya tukio, wameambiwa kwamba aliyeleta ni Yesu. Na hapo wanamfahamu Yesu ni nani, kwa hawezi kufuatwa na mtu mmoja.
Sasa anaenda kusulubiwa sasa Yesu.
Sasa ndo wakajikusanya watu kuja mahali pale, maana pale tulipokuwa tunaishi, tulikuwa tunaishi kifamilia, yani ukoo mzima, maana kuna nyumba kule vijijini, nyumba zimezunguka hapo hapo, alafu boma la ng'ombe unakuta lipo katikati. Sasa tulikuwepo wote pale, familia nzima, babu, mjomba, nani, wote tunaishi pale. Sasa lile kundi wakati linatoka kule linakuja, nikasimama nikawatazama, nikaingia ndani, nikawaamsha wenzangu. Kaambia sasa, ndugu zangu, lile swali niliyoongea jana kwamba leo tunakamatwa, tokeni nje muone. Ndo wakatoka nje. Sasa wakati wametoka nje wanatazama kweli, wanaona watu wanakuja. Sasa wakawa wameniambia kwamba sasa wale watu wako mbali, tuna uwezo wa kukimbia hapa, tukimbie tunakufa. Nikamwambia hapa akimbii mtu, nyinyi tulieni. Wakasema hapana, sisi tunakimbia. Nikamwambia sasa sikilizeni, nyie mkisema kwamba mkimbie mniache, mtakuwa mmeumia wenyewe. Mimi na uwezo wa kukimbia na nikawaacha nyinyi kwenye matatizo, lakini mkinisikiliza mimi ndo ninayewaondoa kwenye hayo matatizo. Nasema basi hamna shida, kwa sababu tunaamini hivyo, hamna shida.
Nao walikuwa wanakuamini.
Niambia nyie nendeni tu ndani mkalale.
Pumzikeni.
Yesu niko hapa.
Niko hapa. Basi kundi la watu lilivyofika, wamefika pale wakanikuta niko nje, ikabidi waniulize, wenzako wako wapi? Nikamwambia wenzangu wako ndani huko wamelala. Wakaingia ndani huko, wakawatoa huko ndani, wametoka.
Msobe msobe yani.
Sasa wakati wanatoka pale, babu yangu amesimama, wajomba wanaangalia.
Wahalifu.
Sasa walivyotolewa wale wa ndani, mimi nikaongoza njia naenda. Wakaniuliza, unaenda wapi? Nikamwambia, kwani nyinyi mmenifuata mimi niende wapi? Naenda huko huko mliko nifuata niende, ndio ninakoenda. Au nirudi nyuma mjanifuata mimi? Nasema basi haina shida. Tukaa tunakwenda sasa, kuna wazee wakawa wanasema, jamani, huyo bwana msimpeleke kwa kumsukuma sukuma. Au watu wote waacheni. Si wamekubali kwenda waacheni waende. Ila asitokee mtu wa kuwasukuma sukuma, sijui kuwazonga zonga, mtaumia bure. Muache. Kwa sasa katika ile kundi tukaa tunatembea, hata kama mtu akija akikwambia kwamba kuna mwizi hapo unaweza ukakataa.
Yaani kuna baadhi ya watu ama wazee wa hapo kijijini ambao walikuwa wanakutambua kwamba wewe ni mchawi kweli kweli.
Yaani kuna watu walikuwa wanalijua hilo.
Ambao ni wachawi wenzako ambao wako chini yako sasa.
Basi kwa tukawa tunakwenda kama wafalme tunapelekwa. Huwezi kujua kwamba hapa kuna tukio gani.
Unaweza ukafikiri ni sherehe fulani.
Tunapiga story, tunacheka vizuri. Tukaenda mpaka sehemu tulipoweka mizigo. Tunakwenda sehemu tulipoweka mizigo, tunakuta kijiji cha pili kimejikusanya kiko pale. Sasa tulipofika pale, mkuu wa sungusungu akasema kwamba jamani, wale waizi tumewapata na wamekuwa watu wema, wametusikiliza, hawataki kelele, wamekuja wenyewe. Sema sawa basi, wawekeni hapo kati. Ndio tukatolewa pale, tukawekwa katikati, tukakalishwa hapo kwamba sisi waizi. Sasa kwa hiyo nasema kwamba yale mavitu yalinitia kiburi, yalinitia jeuri sana, kujiamini. Kundi la watu wote pale, yani nikaa naona kama kuna mtu huyu.
Vijiji viwili,
Vijiji viwili nikaa naona kama pana mtu mmoja.
tena mtu mdogo.
Kwa sababu na uwezo wa kufanya chochote ninachojisikia. Basi nikawa nimewauliza. Nikamwambia ni sawa, mnasema sisi tumewaibia, sisi ni waizi. Hapa mpotuweka katikati hakuna kidhibiti kinachoonyesha kwamba sisi tumeiba. Je, mimi nitaamini vipi kama nimeiba wakati kitu nilichokiiba sijakiona? Wakasema kwa hiyo mnataka vitu mlivyoiba? Nikasema yeye, nahitaji nivione. Kama ni vyenyewe nitakubali, lakini kama sio siwezi kukubali. Lakini mnakubali mmeiba? Nikamwambia hapana, ninachohitaji udhibitisho wa kitu nicho.
Sawa, nimeiba nini?
Basi nendeni huko ndani mkatoe. Nikamwambia hapana, tunapoingia huku ndani ni nyumba ya mtu. Kwa sasa tunapoingia maana yake kumbe tunaingia kuiba, sio kuchukua. Sasa tulikuwa tunahitaji tu vije. Ndio ikabidi watutolee yale majunia matatu na sisi tuko watatu, yakatua pale. Wakatuuliza ndo hayo, wakasema, ikabidi tuwajibu ndio, nimekubali ndo haya. Sawa, basi process zikaanza. Yule mwenye mzigo ambao tulikuwa tunasema kwa tulienda kumuibia akaa anahitaji sisi tumlipe, alipwe na mizigo yake achukue.
Yaani awapige faini na bado mizigo irudi.
Basi wakalizungusha zungusha hapo wazee, ikabidi nisimame. Yaani kiukweli Yaani nilikuwa najiona mimi ni mkubwa kuliko wote. Nikasimama, nikamwambia hebu nisikilizeni. Mnaposema tulipe, na sisi tumekuja kuiba ili tupate pesa. Tungekuwa na pesa tusingekuja kuiba. Sasa shida yetu sisi ilikuwa ni pesa. Sasa hivi hapa tunapata vipi pesa? Labda tuuze hizi junia kwa sababu vipo kwa mteja, atupe hela tuwalipe. Wakaona kwamba sasa ile pale nimeongea jeuri, ikabidi watu wengine waanze kuvuta fimbo kwa ajili ya kutaka kunipiga. Wanayenifahamu ikabidi waingilie kati, wakasema acha, acheni, mtajitakia matatizo mengine, acha. Basi ikabidi watulie, ngambia hayo ni maamuzi ya kwenu. Kama mnaamuru kutupiga mtutandike tu, yote yaishe. Kwa sababu kwa nini nilikuwa najiamini? Huu mwili ni kamwili kadogo, lakini kalikuwa hata kama ukipiga kivipi hakuna uchungu unayesikika kwenye mwili. Kwa hiyo nilikuwa najisikia tu kwamba hata kama akipiga apige, lakini hakuna kitu kinachofanyika.
Yaani maumivu, tuseme majeraha wala nini.
Yani hamna. Basi wakawa wamelizungusha hilo, wakamuuliza mdogo wangu kwamba Bwana Jeremia, tunaomba utuambie kakako alifungua na nini kwenye ule mlango. Wakasema kwamba kuna funguo zipo. Mimi niliona tu mlango umefunguka, lakini sijajua, ila kuna funguo zipo.
Anazo.
Basi twendeni tukaangalie. Sasa wakati wamekwenda kuchukua hizo funguo, wamezileta, wakasema hapa hakuna funguo inayofungua ule mlango. Basi ile ikazungushwa ikazungushwa, akasema hakuna, kama kuna mtu mwenye namba ya kituo cha polisi hapo tupige kule waje wachukuliwe.
Kesi iende juu zaidi.
Basi sasa kwa sababu kundi zima lishafungwa, kila mtu akwambia simu ipo, vocha hamna, namba ipo, vocha hakuna. Kwa yale mawasiliano yakavurugika vile.
Uko nao pale pale, lakini tayari ukawa unaanza kufanya mambo yako.
Kwa sababu ule muda nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa muda wote.
Kupitia kiganja.
Pale nilikuwa natumia vitu viwili, kiganja, macho. Basi lile zoezi likawa limeshindikana. Wakaizungusha wakasema sasa hawa watu andaeni tairi, andaeni majani, leteni petroli, tutie kiberiti. Kwa hiyo tulikuwa tumefikia pale, na ndio maana siku zote huwa ninaposema kwamba unapookoka kuna neema kubwa, manake Mungu alikuwa ananipitisha tu katika hayo mazingira ili leo watu wengine wapate wa faida hii kwamba hivyo vitu havifai kwa mtu anayefanya, aache, amrudie Mungu wake, tuendelee kumwomba Mungu atuelekeze zaidi na zaidi ukuu wa mbinguni. Basi maana petroli ilikuwa inaenda kununuliwa, wakaagizwa watu kwenda kununua
Hapo ndugu zako wana pressure.
sana.
Wanaona umewadanganya baada ya kuambia nyinyi msijali.
Basi wakati wanapanga utaratibu wa kutupeleka polisi, wakadai zile namba za simu. Wakati wamedai hizo namba za simu, kila mtu akawa simu yake imezima, mwingine simu kwamba haina salio, kwa lile jambo likawa limeshindikana. Lile jambo likawa limeshindikana. Sasa wakati hilo jambo limeshindikana, wakatengeneza plani sasa ili sisi tuchomwe moto. Ikabidi waandae, wakaandaa tairi la gari, wakaandaa majani, wakaagiza mafuta ya petroli yapatikane ili tuweze kuchomwa. Basi wakati wameagiza mafuta ya petroli ili tuchomwe, Kwa sababu muda huo tayari nilikuwa nikitumia zile nguvu za giza nilizokuwa nazo. Wakati sasa wamekwenda, wametumwa watu kwenda kununua hayo mafuta kuyaleta petroli. Kila kituo ilichokuwa anakwenda wanajua mafuta yanauzwa. Kila kituo akakuta mafuta hamna. Kila kituo alipokuwa anakwenda mafuta hakuna, mwingine hajafungua. Kwa hiyo matokeo yake wakarudi wakayakosa hayo mafuta. Sasa walipokosa hiyo petroli ili sisi tuchomwe, wakawa wamerudi. Waliporudi basi wakasema kwamba wamekosa. Sasa waliposema kwamba wamekosa, ikatengenezwa plani, wengine wakahitaji tuchomwe vile vile na moto tu, watumie tairi na majani, lakini ikaja ikabadilishwa. Wakati sasa imebadilishwa, maamuzi yamebadilishwa, yakapita yale maamuzi kwamba tubebe ile mizigo tulionayo, tuliyeiba, tubebe hiyo mizigo tuweze tuirudishe. Basi nikasema mimi haina shida masuala ya kurudisha hiyo mizigo, lakini wakatoa sharti kwamba hiyo mizigo tulionayo hakuna mtu wa kutusaidia kututwisha kwa sababu tumeileta wenyewe. Sasa waliposema hakuna mtu wa kututwisha hiyo mizigo, kilichofanyika sasa, kila mmoja akawa anahangaika na huo mzigo ili kuunyanyua. Kila mtu sasa anahangaika na junia lake, ili lile junia mtu aweze kulinyanyua aondoke nalo. Sasa wenzangu walikuwa wana nguvu za kawaida, kwa wakawa wanashindwa namna ya kunyanyua ule mzigo, wakawa wanashindwa namna ya kunyanyua huo mzigo. Lakini kwa sababu wamesema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumtwisha, basi mimi nikaa nimejitoa muhanga, kwa sababu vile vitu nilivyokuwa navyo mimi ndani ya mwili wangu vilikuwa vitu vya giza, vitu vya uchawi, kwa vilikuwa vinanisaidia kwa wakati ule. Nikainama kubeba junia, lile junia nikaa nimemtwisha. Wakati nainama kulichukua lile junia, muda huo sasa fimbo zinapigwa, nikaa napigwa mikononi, migongoni, ili tu lengo kuu la kwao kwamba nisiweze kumsaidia mtu yoyote kumtwisha. Lakini wakati wanaendelea kunipiga, yale maumivu ndani ya mwili hamna. Kwa nikaa sisikii hata maumivu, yaani naona tu kama mtu anagusa mwilini, kwa sababu ya yale mavitu ambayo ya kichawi yapo ndani ya mwili wangu. Basi nikamtwisha wa kwanza, nikamtwisha wa pili, ikafika zamu yangu, nikanyanyua, nikaweka begani, tukaondoka. Sasa wakati tumeondoka tumekwenda, kuna wengine wakawa wanaendelea sasa kutupiga.
Mkiwa bado mmebeba magunia
Mmoja nikamwambia unapoendelea kuniadhibu sasa, nakwambia hivi, tunaenda kutua hii mizigo tunairudisha, usiku tunakuja kwako. Taarifa hiyo nikampa, kwa sababu yani vile vitu nilivyokuwa navyo, ule uchawi niliokuwa nao, nilitokea kujiamini kwa asilimia kubwa. Kwa nikaona kwamba hakuna yoyote ambaye anaweza akanitisha.
kiasi ambacho ulikuwa unamuaga kabisa kwamba nakuja, ajiandae.
Basi kwa hiyo nikawa tukue tumefikisha ule mzigo. Tulipofikisha ile mizigo na wenzangu tukaiweka, tulivyoweka sehemu husika ambayo tulipoiba hiyo, tukawa tumeiweka. Lakini kilichokuwa kinawashangaza sana, kwa sababu ule mlango haukuvunjwa. Kwa tumerudisha junia, lile tukio limeisha, hakuna mtu aliyejua. Watu wote wakawa wanabaki kujiuliza walifunguaje ule mlango. Basi wakati sasa tumetoka muda huo tukaenda nyumbani sasa. Wakati tumekwenda nyumbani tukawa tunapanga plani sasa yule mtu kwamba muda fulani tumwendee. Kweli ilipofika usiku sisi tukawa tumetoka tukaenda kwa yule mtu.
Wenzako hawajakoma ama uliwashawishi na nini?
Wale wenzangu hawakwenda, nilienda mimi kama mimi sasa. Nikafika kwa yule mtu kwa sababu tayari nilishajipanga usiku, tayari niko katika mazingira mengine sasa. Nilipofika kweli mtu yule nikakuta amelala. Siku hiyo akawa amelala, alilala sebuleni kwa sababu tulimpa taarifa kwamba Tunakuja. Sasa akawa amelala sebleni. Nilichokifanya nikafika pale, nikafungua mlango, nikaingia ndani. Nikatoa, kwa sababu nilichoombaga siku hiyo nikamwambia tunakuja kuchukua junia hilo moja la mpunga. Sasa nilipoingia kweli nikaenda kubeba lile junia la mpunga akiwa amelala bila kushtuka.
Akiwa amelala hapo bila kushtuka.
Kwa nikaa nimebeba lile junia la mpunga nikatoa nje. Alikuwa na TV yake pale ndani, nikaa nimetoa zile TV nikatoa nje. Nilivyotoa nje nika connect ile TV, sasa ikawa imewaka kwa nje, ipo nje.
Kwa nje.
Tumeiweka nje alafu nikaiwasha
Umeconnect na umeme gani?
wa ndani kwake, amelala yeye.
Wakati huo bado amelala. Ni usingizi wa kawaida ama kuna vitu ulimuongezea?
Pale ni usingizi ambao wa kuongezewa. Basi tukaweka nje, na ndio maana mwizi anapoenda kuiba sehemu mahali, kuna waizi wengine wanaetumia dawa za kupulizia ndani. Kwa unaweza ukajikuta kwamba unalala usingizi mzito, mtu anakuja anafanya tukio mpaka anamaliza, usishtuke, unakuja kushtuka kesho tukio limeisha.
Mtu ameondoka muda mrefu.
Basi sasa asubuhi anaamka anasikia taarifa habari inatangazwa kwenye TV. TV ipo wapi? Ipo nje. Anatoka akuta TV iko nje imewashwa.
TV yake.
Sasa kuangalia kile kitu ambacho nilichosema kwamba nahitaji nikichukue, alipoenda kuangalia hilo junia lake moja alipo. Ikabidi sasa nitafute. Wakati amenitafuta amenipata, aliponipata akawa amezungumza sasa kwamba bwana, kweli usiku ulikuja? Nikamwambia yeye nilikuja. Kile nilichokuomba ndo nilikuja kuchukua, nilikuwa sikatae, ndo nilikuja kuchukua kwa sababu nilikuomba kwa amani, na wewe kitu ulichotufanyia sio kitu kizuri, manake mimi nina uwezo wa kufanya jambo lolote. Na hata hivi mwenyewe bado naendelea kukupigia mahesabu na kuweka kama kipolo. Nikipata ka nafasi fulani ambacho najua kwamba wewe unafiti kwenye nafasi fulani, nitakuchukua tu. Unaona? Kiukweli live kabisa, kwa sababu yani unajua kuna uchawi mwingine huwa unawasha.
Muombe live.
Unaona? Basi nikaa nimemueleza hivyo. Hilo swala likaa limepita. Lilivyopita hilo, siku moja huo uwizi kuishia pale. Siku moja tukaenda katika nyumba nyingine sasa. Tuko watu watatu vile vile. Tukaenda katika nyumba nyingine, kila mmoja akaenda kukaa sasa. Mmoja akakaa pembe ya mlango, mmoja pembe hii, mimi nikabaki katikati. Nikamwambia sasa nyinyi muwe mnatazama huko. Lengo la kuambiwa watazame kule wasione kile ninacho kifanya, maana nilikuwa nahitaji kuingia ndani pasipo wao kuona kwamba nimeingiaje na nimefanya nini. Kwa sababu watu ni wepesi wa kuzungumza, anaweza mtu baadaye akazungumza. Basi tukawa tumeingia, nimeingia ndani, nilivyoingia ndani tukawa tena tumechukua vitu vya ndani tukawa tumetoka navyo. Hilo tukio nilivyolifanya hatukukamatwa, kwa sababu vitu tulivyochukua sio vikubwa kama vile tulivyoenda kuchukua kule. Sasa likaja tukio lingine ambalo pale kwenye familia ya mzee kwa babu yangu mimi, yeye alikuwa ni mfugaji. Sasa ule ufugaji zikazi mifugo inapotea kwa mazingira ya utatanishi, kwa mpaka wakawa wakati mwingine wanafikiria mbona hii mifugo inapotea kwa hivi. Kama kuna siku moja ilifika wakati tukachukua mbuzi, tukabeba mbuzi, walikuwa mbuzi kama watatu.